Unajijua kabisa kazi yako ni kufungua vizibo ba. Basi mtu akija na bwana yake unavolikunja hilo sura kama umelishwa limau au ndimu. Sasa tafuta wa kwako, kwa nini unaumia roho kwa mwenzio? He, ukitafuta wa kwako tulia naye, sio mtu anakuagiza konyagi unamletea Keivanta, anakuagiza safari unamletea Kestolaiti. Wewe uogopi na mbili mkubwa juu nyo ka ila na nyie naye mmezidi, mnavyotujaza kwenye midaladala tunajazana mpito. Baada ya hapo mnavyokazania kupita umomo kwenda kudai hizo nauli zenu na mlivyokuwa na kauli chafu, sogea huko mbele, inama huku kidogo, nataka unipe mbele, nataka unipe nyuma, kaa na mfuage minguo yenu makonda nyo mwogopi ka punguzeni dharau. Kisa umewekwa kwenye hicho kiduka kina malumalu chini, kina jimsam juu, kuna kifeni na kuna vioo. Basi akipita mtu kavaa kijola chake cha 6,000 akitaka kuja kununua bidhaa umo kwenu, unaona kama vile kaja kununua kinyesi. Ka punguzeni dharau, kuna maisha baada ya kazi. Mtakuja kutuomba kazi siku moja sisi watu wa mtaani. Wewe uogopi? Umekiotea kidanga chako kinaishi Mbezi, basi kakupigia simu uende, ile unatua Mbezi tu wanavyokudandia wale watu wa mikoani. Unaenda Singida, unaenda Arusha, leta kubebe mizigo, sijui twende Mtwara. Alikwambia mimi nataka kusafiri nani? Nimezaliwa Dar, nimekulia Dar, madanga nimepatia Dar, yani kila kitu kinaishia Dar. Yani mimi tukikutana leo tunamalizana leo, niende mkoani nikafanye nini na maisha yangu yako Dar. Wewe uogopi?